Milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na wa Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliondokea wenyeji wa milima Seiri, wakauliwa mbali na kuharibiwa. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia karibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda alipofika mnara na wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari na thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku 3 katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya 4 wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombariki Bwana. Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Kisha wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amefurahisha juu ya adui zao. Wakafika Yerusalemu wenye vinanda, vinubi na mapanda kwenda nyumbani kwa Bwana. 29. Ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi, waliposikia ya kuwa Bwana amepigana juu ya adui za Israeli. 30. Basi ukatulia ufalme wake Yehoshafati, kwa sababu Mungu wake alimstarehesha pande zote.
Haleluya. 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 Basi hayo ni maandiko yanayozungumza kuhusu Yuda. Wakati ule Yuda ilikuwa inaongozwa na mfalme Yehoshafati. Mataifa matatu yakakusanyika kwa ajili, wakamama wakafanya shauri kwa ajili kupigana na Yuda. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamoabu, Waamoni wakaja wakakusanyana ili waje wapigane na Yuda. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mataifa yakakusanyika matatu kwa ajili ya taifa moja la Yuda. Habari zikamfikia mfalme Yehoshafati kwamba tumeona halaiki ya watu wakijiandaa kuja kwa ajili ya kupigana na Yuda. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe ndiwe mfalme na umeambiwa ya kwamba mataifa matatu yameungana yanakuja kupigana na wewe, ungefanyaje? Ungeanza kutayarisha jeshi, ungetangaza kafyu, ungeweka vitengo vya usalama kila mahali. Lakini Yehoshafati alipopokea habari hii, jina la Bwana barikiwe, kwamba mataifa matatu yameungana wanakuja kupigana na Yuda, naye ndiyo mfalme wa Yuda. Jina la Bwana barikiwe. Yehoshafati akaogopa, akawa na uoga, maana amepokea habari ambazo ni za kutamausha, habari ambazo zitamfanya nguvu kidogo zipungue. Watu wameungana tayari kuja kupigana na wewe. Ingekuwa wewe mzee Ngoa, umesikia kabisa wale Taliban kule zaidi ya watatu wamefanya kikao, wanasema huyo Ngoa lazima akisema, ungefanyaje? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yehoshafati akatangaza maombi katika Yuda yote, kwa sababu alitambua kitu kimoja, ya kwamba hawa ni wafalme, lakini wafalme wa dunia, hawana good relationship na Mungu. Yeye alitambua ya kwamba yeye ni tofauti, hata kama ni mataifa yanakuja kupigana naye, lakini anamjua Mungu wake, Na hivyo akatangaza katika nchi yote ya Yuda maombi, fasting and prayer. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo ndipo inaleta pointi yetu ya kwanza. Tatizo lako linaweza kuwa kubwa, lakini sio kubwa kumshinda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo problem inaweza onekana kwa macho yako kama ni kama mlima wa Kilimanjaro, lakini katika huo huo mlima hauwezi ukamshinda Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tatizo lako linaonekana kwamba ni sugu, lakini katika ule usugu wa hilo tatizo lako, nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba sio kubwa kumshinda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni tatizo kweli kwa macho yako unaliona, kwa uzito wako unalisikia, lakini tatizo hilo katika macho ya Mungu, hilo sio la kumpita Mungu. Na wale walioimba yote yanawezekana walikuwa washamaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. The battle may be bigger than you, but it is not bigger than God. Tuangalie huu mstari wa pili. Sasa somea mstari wa pili na wa tatu. Sasa tunaenda polepole ili tuweze kuelewa. Somea mstari wa pili na wa tatu peke yake.
Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Report. Report. Yehoshafati alikuwa amekaa hana habari, lakini akaletewa ripoti, mataifa ndio hao wanakuja. So alipopokea hiyo ripoti aka-act. Kuact kwake ni kwamba akatangaza maombi. Je, wewe unapopata ripoti ama Mungu anapokufunulia kitu ambacho kiko kinyume na maisha yako, wewe unafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yehoshafati akaletewa ripoti kwa mataifa matatu wametengeneza jeshi, wanakuja kwa ajili yako na Yuda. Akaogopa, kama vile mimi na wewe huwa tunaogopa, lakini mimi na wewe tuogopa alafu twaishiwa na nguvu, hatwakosa la kufanya. Lakini Yehoshafati baada ya kupokea ripoti, hata kama ilikuwa ni ripoti ya kumtia hofu na uoga, akachukua hatua, na hatua ya kwanza madhubuti, akatangaza maombi Yuda yote. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma Zaburi 56 mstari wa 3. Tuko kwa hiyo pointi ya kwanza. Tatizo lako linaweza kuwa kubwa, lakini halimshindi Mungu. Ni kubwa kwa macho yako, lakini kwa Mungu sio kubwa, maana halimshindi Mungu. Ni wewe hujataka hilo tatizo liende, lakini ukitaka tatizo hilo litaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Soma Zaburi 56 mstari wa 3.
Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe.
Daudi anasema siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. So inamaanisha ziko siku nzuri na ziko siku za taabu, lakini siku zile za taabu wewe ama mimi nasimamaje mbele za Bwana? Daudi akasema katika siku zangu za hofu, katika siku zangu za taabu, katika siku zangu za dhiki nitakutumainia wewe. Inamaanisha katika difficult situation atakayopitia ndio atainua aerial yake zaidi kumtafuta Mungu. Badala aishiwe na nguvu alegee, Kumtafuta Bwana. Soma Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 47. Mimi sihubiri, tunafundishana. Tunataka tukitoka hapa tujue wakati huu unastahili kufanywa nini. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 47. Daudi akatambua katika siku zake za hofu na dhiki ndipo atamtumainia Bwana. Kama umepata, tuendelee.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Soma hiyo ingine.
Ikawa ndipo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso, jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
Thank you. Thank you. Hii inatufundisha nini? Goliati alikuwa ni mtu wa vita, alikuwa na silaha za vita. Akakutana na mchungaji wa kondoo, mtu wa kulisha ng'ombe, mtu ambaye anastahili by profession akuwe na fimbo, maana ndio silaha yake ya kazi. Wakakutana hawa watu wawili, aliye na shield na mkuki na aliye na fimbo ya kulisha ng'ombe, wapigane. Ukiangalia kwa macho kabisa, hiki ni kinaya, hiki ni kinaya. Mtu aliye na fimbo ya kulisha ng'ombe na kondoo yawezaye kupigana na mtu aliye na mkuki na ngao? Maana hawa ni watu wawili tofauti. Huyu mmoja ni jemedari wa vita na huyu mwingine ni mchunga kondoo, mtu aliyeshika fimbo, basi akapigana na mtu aliye na ngao na mkuki. Wewe hiyo. Lakini kwa sababu vita si vyangu, ni vya Bwana. Bwana alikuwa anajua mwenyewe, hata ukibeba silaha zote za ulimwengu ubeba, lakini mimi huu Daudi nilimshinda kitambo, na sasa hivi tu ni kuandikisha tu shuhuda. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya, haleluya. Wacha kulipatia sifa hilo tatizo, wacha kulipatia nguvu hilo tatizo, lijapokuwa lionekana ni kubwa kwako. Nataka nikutangazie mchana wa leo, halimshindi Kristo. Haleluya. Twende kwa pointi ya pili. Prayer can change the atmosphere of the battle. Maombi yanaweza badilisha anga katika ama mazingira ya vita. Maombi yanaweza badilisha mazingira katika vita. Soma wako hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 12.
Second Chronicles.
Chapter 20 verse 12.
E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako.
Amina. Unapoenda mbele za Mungu siku zote, usijihesabie haki. Yehoshafati akatambua ya kwamba hawa ni mataifa watatu, matatu yanakuja, na yeye kwa Mungu ni nani? Yehoshafati hakujihesabia haki, akashuka kwamba hawa wanakuja, lakini wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mimi Yehoshafati siwezi chochote. Yaani unaposarenda mbele za Bwana Shinda na kupatia wewe, uende nayo wewe, vile unafanya ni sawa. Bwana anachukua hapo. Hata Yehoshafati alipoingia kwa maombi akamwambia Bwana, mimi pamoja na hawa watu na uongozi hatuna nguvu, hatuna uwezo wa kupigana hawa watu. So usiposimama wewe, basi sisi hakuna. Bwana akaingilia kati. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Yehoshafati akashuka pamoja na watu wa Yuda, wakajitambua ya kwamba wao kwa Mungu si chochote, maana wanakaposhuka ndipo Mungu anainuliwa, naye Bwana akatukuka. Jina la Bwana barikiwe. Ukisoma Yeremia 33:3 nasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. So Bwana katika shida zako anataka umuite, katika dhiki zako anataka umuite, katika milima yako anataka umuite, maana anakwambia niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Haleluya! Jina la Bwana barikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana anataka katika shida zako, katika vita vyako, katika changamoto zako, umuite, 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 na utakapofanya hivyo ataitika, atakuonesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Point ya tatu. God can fight the battle in a way you never expected. God can fight the battle in a way you never expected. Mungu anaweza kupigana vita vyako katika njia ambayo wewe hujaitarajia. Pengine umeomba, unataka kitu na hiyo kitu umetarget kwamba ni mzengo atakuletea, basi ukaomba na ukaangalia kabisa, unajua mzengo akisimama yeye, basi shida zako zimepona. Lakini Bwana akaleta mtu kutoka Nairobi, mtu usiyomjua, akaja akasimama yeye. Kwa sababu gani? God can fight your battle in a way you never expected. Jina la Bwana barikiwe. Katika vita vyetu tumwangalie Mungu. Tukiangalia mwanadamu kwamba yeye ndio atakuwa suluhu katika vile vita, hatutashinda. Lakini ukimwangalia Mungu, basi Mungu atakuja, maana yeye wakati mwingine anaenda katika njia ambazo hazitabiriki. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 17. I'm breaking it down. I'm breaking it down. So it's better you write it. I'm breaking it down.
Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi.
Amen. Amen. Hawa ndio jeshi wanakuja.